Kufuatia mafuriko ambayo yametokea hapa jijini Mwanza maeneo ya Mabatini, hapa nipo kando ya mto Mirongo ambao ndio unasadikika ni chanzo cha mafuriko hayo na kusababisha maafa kwa wakazi wa karibu pamoja na wafanyabiashara wa karibu wa maeneo haya. Na hii inatokana na ufinyu wa daraja hili pamoja na shughuli mbalimbali za kijamii zinazosababisha kutupa taka ndani na kando ya mto huu wa Mirongo. Mimi ni Mwanaidi Haruna, twende tukasikilize maoni mbalimbali ya wananchi na wakazi wa maeneo haya waathirika na hasara walizozipata.
Kwa jina mimi naitwa Stella Peter Marongo. Ninafanya biashara ya nafaka. Nimekuja hapa jana asubuhi saa 2 mvua imeanza. Mchele wangu nimekuta kama kilo 700 yote imeenda na maji. Na mimi ni mfanyabiashara wa nafaka. Nimekopa mkopo na niko kwenye mkopo wa Pride, niko mkopo wa ASA nadaiwa, na niko kwenye mkopo wa Mama Samia nadaiwa. Kwa hiyo sina la kufanya, ina maana huko serikalini watusaidie. Haya mafuriko yametuathiri na yametuharibia biashara. Michele iliyoharibika ni mingi sana, yani ni mingi sana. Mpaka sasa hivi hapa tulipo hatuna pa kukimbilia au tuanzie wapi biashara, kwa sababu tumechukuliwa mali yote imeenda na maji. Na tuliosafisha ni machele mabaya, hatuwezi kuwauzia watu, ina maana tutawauzia kitu kibovu.
Naitwa Estomi Swai, mimi ni mfanyabiashara wa spare za magari makubwa Fuso, malori haya ndio nimekuwa nikishughulika nayo. Jana tulipata changamoto ya maji, mafuriko yalitokea jana, mto wetu ukajaa, mto Mirongo huu, na kutokana na maji kuwa mengi imepelekea kufurika na kufika kwenye maduka, na maduka yetu haya ikiwa ni pamoja na la kwangu, maji yaliingia ndani, na yalipoingia ndani, bahati mbaya yalikuta spare zetu tumeziweka kwenye maboksi, na baadhi ya spare ambazo zilipata shida ni spare ambazo hizi za chuma zaidi, ambazo zikishapata maji zinapata kutu. Zikipata kutu sio rahisi tena kumuuzia mteja yoyote yule. Kwa maana hiyo, janga la jana la mafuriko lilikuwa ni kubwa na lilitupatia hasara kubwa. Mpaka sasa hivi tathmini ambayo tumejaribu kufanya inaweza ikafika zaidi ya milioni 1 na pointi ambayo binafsi ambayo imeingia, ingawa sijakaa vizuri nikaona ile hesabu imekaaje, lakini inaweza ikafika hapo milioni 1 na pointi. Kwa jana tulichofanya sisi ni kuvifanyia tu usafi, angalau tutoe yale matope yaliyokuweko, ili ikitokea bahati nzuri vitakavyoweza kutumika basi vitumike kwa kuuza. Lakini nina imani si rahisi sana mteja akija akakuta kifaa ambacho amezoea kukinunua hakina kutu akichukue. Kwa maana hiyo hivyo tunaweza tukahesabu kama ni hasara tumeipata. Suluhisho ambalo mimi nimekuwa nikilifikiri kwa muda mrefu, ili daraja la Mabatini liko chini, na ukiangalia yale maji ambayo yanapita juu hayawezi kuzidi mita 1. Ikiwa na maana sasa ili daraja kama litanyanyuliwa mita 1 kwenda juu au likachimbwa mita 1 kwenda chini, hii changamoto ya maji hapa itapungua. Kwa hiyo hakutakuweko na mafuriko ya kuingia mpaka kwenye biashara za watu hapa na kuleta hasara. Na ikizingatiwa kwamba biashara hii ndio tunategemea kufanya shughuli zetu, kulipa kodi ya serikali, na tunapokuwa tunaingia hasara tunashindwa kufanya mambo mengine ambayo ni ya maendeleo kwa ajili ya taifa letu. Asante.
Kwa jina naitwa Raymond Leonard Mpwayagi. Swala kubwa la mafuriko lililotokea jana ni kwa sababu ya daraja. Daraja lile lilikuwa linatakiwa liongezewe kina, liende chini. Liongezewe kina, liende chini. Na vile vile katika kingo za daraja hilo zianzie kutoka katikati ya daraja kwenda upande huu mita 40, kwenda upande huu mita 40 kwa mawe na kwa kuchimbwa kwenda chini, ili maji yale yanapofika hapo yaweze kupita kwa haraka zaidi na kuondoka. Na daraja pale katikati waongeze ile mifereji ya kupitisha maji iwe mipana, hiyo iliyoko hapo ni midogo.
Kwa majina naitwa Thomas Elias Christopher, ni fundi wa Jipe Motors. Kwa upande wangu mimi hasara tuliyoipata hapo ofisini ni hasara kubwa sana, kuendana na magari yaliyokuwepo hapa ofisini. Zilikuwa ni gari 7, lakini hadi sasa gari iliyowaka ni moja, ambayo ni gari nyuma hapa inaitwa malizia kutengeneza. Lakini gari nyingi asilimia kubwa zimeharibika na gari nyingi hapa zinatumia umeme. Kama kuna ile gari ya Jerumani pale, zipo mbili za Jerumani, zote zina umeme mwingi. Kwa hiyo nadhani matengenezo yake yalikuwa ni makubwa sana, na matajiri wa hizo gari bado hawajafahamu kama ametokea hayo. Na Kiufupi ninavyoona kwa mtazamo wa huyu tajiri jana alikuja mwenye hii gari akakuta hii hali, alikasirika sana na kutulaumu sisi. Yaani ni kama sisi ndo tumefanya gari yake iwe hivyo. Kwa hiyo losi zote, mafuta alikuwa na full tank imeingiliwa maji, kwa hiyo ibidi tugharamike sisi kurudisha mafuta yake, gharama za matengenezo, bado tena gari yake imeloa cushion. Kwa zote hizo ni loss kwetu. Kwa mwisho wa siku unakuta gari ilikuwa inatakiwa ilipiwe lakini inaondoka bila kulipiwa. Sasa tujajua kwenye hizo gari nyingine sasa, kuna ile gari pia tunaendelea nayo. Kuna ile gari pia imeua control zote tushakagua na engine yake ilikuwa wazi pale imeingiliwa maji. Ya, hivyo yani hasara zilizopata ni kubwa sana na
Sauti sana isikike.
Kwa jina naitwa Ziaka Yusufu au maarufu naitwa Mtaisho kwa fundi hapa Mabatini. Hii gari ilikuwa inawaka vizuri kabisa. Baada ya matukio au mafuriko haya yaliyotokea, mpaka sasa hivi hii gari haiwaki. Shanielewa? Ni ya kwamba humu ndani tunafungua mafuse box kama pale hivi yameingiliwa maji tumefungua. Kwa humu ndani tumefungua, umeshanielewa? Huku kwenye engine hatujajua je ni nzima au la. Mpaka sasa hivi tupo tunatatua tatizo, mpaka sasa hivi hatujawasha. Shanielewa? Kwa humu ndani hapa ilipo hatujajua hii gari na system moja inaitwa security. Security ni ya kwamba ikishaingiliwa maji haitowaka milele mpaka tutafute control au tuangalie namna gani ya kufanya ili tuweze kuwasha hii gari. Ufunguo kama ufunguo ku program ni zaidi ya 300,000 400,000. Ushanielewa? Kwa hiyo mpaka sasa hapa tuko tunahangaika, je tuone, je itawasha? Je, hizo gharama itakuwaje sasa?
Naitwa Mudi. Mimi ni fundi hapa ile eneo, ofisi yangu ndo hii. Jana kwenye mida ya saa 4 hivi tulipata maafa ya mafuriko. Maji yalikuwa yamejaa, yalifika saizi hii. Kwa hiyo kulikuwa na maji matope, mali zimeharibika, magodoro, vitanda vimetolewa nje, kila kitu. Yaani uharibifu umetokea mkubwa sana, vyombo hapa uani hapo unavyopaona sio hivi palikuwa. Kulikuwa na tope tupu yani. Ukitaka uhakikishe njoo uone kwa nyuma huku. Kuna matope yamejaa yani, hamna nani. Kwa hiyo tulipata maafa makubwa sana. Vitu vimeharibika, kuna madaftari ya wanafunzi humu yalikuwepo, mabegi yao walikuwa wameacha chini wameenda likizo, tumefungua huu mlango tumekuta vyote vimeloa, madaftari, kila kitu, nguo zao, hizi nguo unazoziona zote hizi. Jana zilikuwa ni matope, ndio zimefuliwa zimeanikwa. Chanzo ni mto. Mto wetu huu sasa hivi yani kutokana na mazingira ya binadamu wameubana sana huu mto, nyumba zimejengwa karibu na mto, kwa hiyo mto ukawa finyu na matakataka yanatupiwa humo kwenye mito, yani uchafu, kwa hiyo mto unazidi kuwa mdogo. Sasa maji yanapokuwa mengi unapanda juu, kwa hiyo yanasababisha maji kufurika kwenye miji ya watu. Kwa hiyo serikali yaangalie kama kweli hizi nyumba zilizokuwa pembeni pembeni ya mto waangalie kwa umakini sana yani, kwa sababu watu wameubana mto. Ukienda maeneo ya Mabatini huku chini, yani nyumba ni ziko kwenye mito kabisa. Kwa hiyo mto umebana, umekuwa mdogo. Kwa hiyo maji yanapozidi yanapanda juu sasa. Mto unakuwa finyu. Kwa sababu mazingira, watu wameshaharibu mazingira, uchafu wanatupia kwenye mito, matakataka wanatupia kwenye mito, kwa hiyo mito inakuwa imejaa uchafu, unakuwa mdogo mto, hauendi chini, maji yanajaa juu.
Bora leo mmekuja maji yameisha. Jana.
Sema yani hapa bado yani kuna namna ambavyo yani haiwezekani. Wei, hii yani kidaraja hichi kweli maji yakijaa sana kinaondoka hichi.
Kosa habari zitatapakaa.
Haya. Inapatikana ni kubwa. Sema Afrika ni
Angalia, hayo ni mahindi ambayo hayajakobolewa, yote hayo yamesharoana. Hizi ni mashine ya kukoboa. Yote kama unavyoona vyote hivyo, vingine ile pale. Mali nyingi kweli zimeathirika.
Kuna mafuta. Na hiyo ndio ilikuwa picha halisi ya waathirika wa mafuriko ya jana kutoka hapa Mabatini jijini Mwanza. Na mara zote serikali hutoa tamko na tahadhari kutokana na ujio wa mvua kubwa ambazo kama zinavyoendelea kunyesha katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania, na inapaswa kuwa fundisho kwa wengine waishio katika makazi ya bondeni kuchukua tahadhari kabla ya hatari. Mimi ni Mwanaidi Haruna na hii ni News Update Media.